William Ruto amesema kwamba serikali ipo makini zaidi kupambana na jinamizi la ufisadi, akisema akina kuwa tabia hiyo ni kizingiti kikubwa katika kuleta mabadiliko yenye tija kwa taifa. Akizungumza wakati wa kuapishwa kwa mkurugenzi mkuu wa mashtaka ya umma Renson Mulele, Rais Ruto alisisitiza hoja ya kuwa na uadilifu katika afisi ya mkurugenzi wa mashtaka atakayewahudumia Wakenya kwa uaminifu. Miongoni mwa waliohudhuria hafla hiyo ni naibu rais Rigathi Gachagua, waziri mwandamizi Musalia Mudavadi, jaji mkuu Martha Koome, miongoni mwa viongozi wengine.
Article 74 and 157
Have the support and goodwill of every actor.
of the selection panel on recruitment of the Director of
I, Renson Mulele Ingonga, do solemnly affirm that I will well and truly serve the people and the Republic of Kenya in the office of the Director of Public Prosecutions, that I will at all times and to the best of my knowledge and ability protect, administer, and defend this Constitution and exercise the constitutional functions entrusted to me with a view to upholding the dignity and the respect for the criminal justice system of Kenya, having regard to the public interest and interest of the administration of justice without any fear, favor, bias, affection, ill will, prejudice, or any political, religious, or other influence.
On behalf of the judiciary, together with the broader stakeholders in the justice sector, under the auspices of the National Council on the Administration of Justice, NCAJ, that I chair, we stand ready to welcome you to the family of NCAJ and to assure you that we will collaborate as partners and work with you to deliver on your mandate. We believe in a shared vision of a just, efficient, and effective justice system, and one that serves our citizens with the fairness and timeliness that they deserve.
It is your duty as the head of the Office of the Director of Public Prosecution to ensure that non-partisan, uniform, consistent, and high-quality prosecutorial actions are always the benchmark of your office. Without fear or favor, without different standards for big fish versus small fish, without avoiding actions against the so-called sacred cows, you have been mandated by Kenyans to ensure that justice reigns on all equally. You have the support of the executive, and the presence of all these leaders here is testimony, and of every state organ, of both tiers of government and all three arms of government, and of the millions of Kenyans who are looking up to you and your officers with hope and expectation. We will respect and uphold the independence of your office and provide you with the necessary assistance that we can as you pursue the sacred goal of making Kenya a more just and more safe nation for all of us.
Shule mbili zimefungwa katika eneo la Turkana Mashariki kutokana na utovu wa usalama. Hatua hii imewacha wanafunzi na walimu wa shule hizo kulazimika kuhama makwao wakihofia usalama wao. Aidha, hali hii imewalazimu wazazi kuwatoa watoto wao kutoka shule nyingine baada ya wezi wa mifugo kuvamia vijiji vilivyo karibu na shule. Vijiji vilivyoathirika mno ni Lopi na Nakukulas, ambapo wakazi wamelazimika kuhama maeneo salama.
Watoto alikuwa akisoma kwa hii shule, na vile ilikuwa akisoma, ikafika mahali Pokoti akanivamia hii kambi mara mbili. Ivamia mara ya kwanza akachukua ng'ombe na akaua watu watatu, akachukua mbuzi na ng'ombe na ngamia. Mara ya pili sasa ikakuja tena, akavamia tena jioni tena usiku saa 8 ya usiku, ndio akachukua tena mbuzi na watu, ikapiga majeraha na akahama.
Tuko na shule ya Lopi pia imekuwa wanafunzi hawapati masomo ya kutosha, maanake Tumekuwa na wasiwasi mwingi kwa sababu hao mandugu wamekuwa hadi wakikuja kwa shule wanavamia shule, na hiyo imetupatia wasiwasi tangu.
Hata saa hii tunasikia tu ina watu wametoka ile njia ya Kainoko inakuja pande huu, ina mguu ipatikane mahali pale juu, ambaye saa hii tunaanza kukuwa na uoga kwamba atatuvamia kwa wakati yeyote. Sasa serikali wetu tuangalie, na watu yeyote ambaye atakuwa na uwezo ya kusema itakuwa nyinyi itakuwa na usaidizi.
Viongozi wa kisiasa pamoja na wazee kutoka jamii inayojumuisha kaunti ya Samburu, Laikipia, Narok na Kajiado hii leo wameandaa mkutano mjini Nanyuki katika kaunti ya Laikipia kujadili mikakati mwafaka ya kutatua mzozo ambao umeshuhudiwa katika muda baina ya jamii za Samburu na Laikipia. Wakizungumza na waandishi wa habari, viongozi hao wamesema wana imani kwamba mkutano huo utazaa matunda na kuzileta pamoja jamii hizo mbili ambazo zimekuwa zikilumbana kwa muda mrefu kutokana na uhasama wa wizi wa mifugo. Aidha, viongozi hao wamesema wanafanya kila juhudi kuhakikisha kwamba malengo yao ya amani yanatimia na jamii hizo kuzika tofauti zao ili kuishi kwa amani. Mbunge wa Samburu Mashariki Jackson Lekumantare amesema kama viongozi hao wana imani kwamba mkutano huo utazaa matunda.
Ile jambo imetuleta kumekuwa na mzozano wa mrefu kati ya jamii zetu, na sisi tukiwa viongozi tukaona ya kwamba sio jambo mzuri, na tukaweza kukuwa na wazee kutoka kila sehemu ili tuweze kutafuta suluhisho ya mzozo ambaye iko kati yetu na mandugu zetu ya Laikipia.
Tumejitolea wote, however long it takes, tutajaribu kutuliza na kuleta amani kwa mandugu, kwa sababu ni mandugu wote wao. So hiyo ndio tuleta hapa, and hopefully something good will come out of it.
Wakazi wa Mpeketoni kaunti ya Lamu wanashinikiza serikali kutatua changamoto za kiusalama zinazokumba baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo ili uchumi wa kaunti hiyo uimarike. Kulingana nao, uchumi wa kaunti hiyo umekuwa ukidorora kwa sababu ya wawekezaji kuogopa kuwekeza katika kaunti hiyo kufuatia mashambulizi ya kigaidi ya mara kwa mara. Haya yanajiri baada ya kushuhudiwa kwa mashambulizi ya kigaidi katika baadhi ya maeneo ya kaunti hiyo mwaka huu, ambapo zaidi ya watu 10 wameuawa na mali ya thamani isiyojulikana kuharibiwa.
Wanafanya mipango yao, maanake sisi wakati tunapigwa kule mashambani huwa tunatarajia wale wazee wataweza kutukusanyisha mahali watueleze jambo 1 2 ambao tunaweza kuwafuata wao. So na ombi yangu ni kwamba wazee watuunganishe na watupee mwelekeo, ambapo tunaomba pia watuhusishe kwa hiyo mikutano yao.
Ningeambia wananchi kuwa waweze kushirikiana na asasi za usalama ili tuweze kumalizana ama kupigana na ugaidi, kwa sababu wananchi ama katika huwa tunasema usalama huu unaanza na wewe mwenyewe. So kwa hivyo wale wananchi tunaposhirikiana na asasi za usalama ama tukiona kitu ambacho hakifurahishi ama kina tatizo, tunafaa kuripoti kwa serikali ama kwa asasi za usalama.
Kwa hivyo tunaomba squatters kwanza, squatter wajulikane ili wapate mashamba. Tukishapata mashamba, hule anasema ambaye sio mkaaji wa hapa atakuja kusema yeye ni kama nani? Maana serikali sisi wote ni kitambulisho ni ile moja, na sisi hapa ni wananchi wa Kenya. Hayo ukabila watu wawache wakusema ati huu ni nani au ni nani. Sisi sote ni wananchi wa Kenya.
Viongozi hapa kwetu, tungeomba viongozi wote waweze kushikana. Viongozi iwe ni wa upande gani ama upi, tungeomba wote washikane, aidha ni makanisa, aidha ni wa dini, wote waweze kushikana na pia waweze kuwa na msimamo mmoja, kwa sababu sisi tuko na miaka 10 ambao tumekuwa tukidhulumika na hatujawahi pata suluhisho. Tunataka suluhisho kwanza litoke na hao viongozi wetu ambao tunawategemea.
Viongozi kaunti ya Garissa wanailaumu serikali, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia maslahi ya wakimbizi UNHCR kwa kutoweka mikakati ya kulinda mazingira wakati ambapo wakimbizi wanaendeleza uharibifu mkubwa. Wamelalamikia ukataji wa miti unaoendelezwa na wakimbizi katika kambi za Dadaab na Liboi.
What we have witnessed here is catastrophic. We have around 94 donkey carts, all carrying live indigenous trees, mature trees that has been cut and is used for commercial purpose. It's very worrying. And all these donkey carts are from the refugee camps.
In this particular location where we are now, I'm told there are 94 donkey carts. Am I right? 94 donkey carts. As you can see, all of them, loaded with young acacia trees, green, still growing, which basically is a huge destruction, and as was said by Mheshimiwa Farah, unacceptable in all terms.
It's been going on for some time now, and I'm glad that the governor and our area MP have taken action. I'll pass the same message to the refugees. I'll also share the same with the UNHCR organs. This obviously cannot continue. The continued process has really converted an otherwise green area into a desert. And so soon, if we don't take an action, this will be a vast, vast desert.
Watu wenye kuishi na ulemavu wametajwa kuathirika zaidi na makali ya mabadiliko ya tabia nchi, huku wakikosa sauti ya kuelezea madhara na hasara wanazozipata. Haya yamejitokeza wakati wa warsha iliyoandaliwa na kundi la Kenya Climate Change Working Group KCCWG lililojumuisha watu wenye kuishi na ulemavu, ambapo wito umetolewa kwa jamii hiyo kuhusishwa zaidi katika mijadala na maamuzi yanayotolewa kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi. Wakati huo huo, wito umetolewa kwa serikali kujumuisha masomo ya mabadiliko ya tabia nchi katika mtaala wa elimu ili wananchi watafute mbinu za kuhimili makali ya mabadiliko hayo, ikiwa kutafuta mbinu mbadala za maisha. Warsha hiyo vilevile imeelezea haja ya kuwapa mafunzo wale wanaowahudumia watu wanaoishi na ulemavu ili wawe na ufahamu wa jinsi ya kuwalinda na makali ya mabadiliko ya tabia nchi.
And at the end of the program, we are looking forward to have respected and also heard, and also contributing in terms of co-creating solutions to address climate change. And one of the reasons why we formed this, we planned this workshop is looking at how issues of gender have been mainstreamed in climate action. Over the years, we've seen issues of youth engagement, issues of women engagement in climate action gaining some momentum, but we've left behind our brothers and sisters living with disabilities. And this is why we cannot continue speaking about gender and social inclusion and also inclusivity without bringing on board everyone on the table.
Kuna wengi ambao watapata madhara mengi sana sana ya kiafya. Kuna wengi ambao hawawezi tembea, hawawezi enda kutafuta riziki zao, manake tayari wako na shida za kimaumbile. Kwa hivyo tunasema serikali kwanza itie mambo ya kimsingi ya ile Nino inatatiza vipi watu ambao wanaishi na ulemavu.
As the government puts measures on combating climate change, learners, persons with disabilities should be incorporated in that. Whichever mitigations are done, they should also be considered. They should be brought in board.
Na ningeomba ikiwa inawezekana serikali kufanya hivi baada ya miezi kadhaa, ama ikuwe imesetiwa in a specific term that ikifanywa mwezi fulani, baada ya mwezi fulani inarudiwa tena, inaweza kuwa ya maana sana. Imeweza kunifaidisha sana mimi kama kijana, mimi pia kama mtu anayeishi na ulemavu pia nimeweza kujifunza mengi.
Kuna registration ilikuwa inaajiri watu walio na ulemavu, hatujahusisha walemavu wote, na walemavu hakuna mwenye alikubali kuwa mlemavu. Sasa ulijikuta wewe ni mlemavu. Badala sisi wote tungewekwa katika program, tulitolewa. Kama mimi sasa nilitolewa, nikasema siwezi achiliwa, siwezi kuwa registered kwa hiyo cash transfer juu ati mimi natembea na mkongojo, wanataka yule mtu safia. Kwa hivyo hiyo ndio ninaona haijafanyika vizuri. Serikali ifikirie pia sisi walemavu wote wako wa chini, kama una kazi uweze kupata hiyo pesa iweze kusaidia.
Wawekezaji katika sekta ya kilimo cha samaki waliowekeza katika ziwa Victoria sehemu ya Rudacho, eneo bunge la Budalangi, kaunti ya Busia, wanakadiria hasara ya zaidi ya shilingi milioni 40 baada ya samaki aina ya ngege waliokuwa wamefuga kufariki.
Kulingana na wavuvi hao, wanasema kuwa huenda samaki hao walifariki baada ya kukosa hewa safi majini na kusababisha zaidi ya asilimia 85 ya samaki waliokuwa wamefugwa katika ziwa hilo kuangamia. Wawekezaji hao wapo chini ya mpango wa shirika la utafiti na maendeleo ya uvuvi, wameitaka serikali kuingilia kati na kuwapa usaidizi wa kufufua upya kilimo hicho, huku wakiomba idara husika kufanya uchunguzi wa kina na kuzuia kutokea kwa maafa kama hayo siku zijazo.
We have hugely lost about five cages. We have a loss of about 80%. The others could be upwards of 40 and 50%. Each cage contains, as I said, contains about 40,000 pieces. The amount of loss here in terms of money could be estimated between 30 and 40 million.
Hizi samaki tulikuwa tunatarajia kuharvest kuanzia mwezi inakuja hii Oktoba mpaka Disemba, na tulikuwa tumetarajia kama hii cage peke yake tulikuwa tumetarajia kupata at least 10 tons. So at least 10 tons hapa hii cage moja peke yake tulikuwa tunatarajia pesa kidogo tungepata ni 3 million.
Ile kitu naweza omba serikali, hawa ni investors wetu hapa beach, tafadhali mtusaidie, msaidie hawa investors wetu. Wamepata hasara kubwa sana, kwa sababu hao ndio wamengoja hii beach. Bila hao sisi Rudacho hatungekuwa Rudacho for now.
Community ambayo huwa iko hapa, kina mama wananunua samaki hapa kutoka kwa wawekezaji hao wa macages na wanauzia watu ambao ni wa mapato ya chini, kwa sababu hizi cages zilikuwa zina serve the community around here.
Tusalie kwenye masuala yanayofungamana na El Nino. Licha ya idara ya utabiri wa hali ya hewa nchini kutoa taarifa za mvua ya El Nino kutarajiwa katika baadhi ya maeneo ya nchi, baadhi ya wananchi na serikali ya kaunti bado hawajachukua tahadhari. Katika kaunti ama katika eneo la Voi mwaka 2018 zaidi ya familia 300 ziliathirika na mafuriko, huku familia ya watu wanne ikiangamia kutokana na mafuriko mapema mwaka huu huko Mwatate. Hezron Kimari akiwa na maelezo ya baadhi ya familia hizo kutoka Voi, kaunti ya Taita Taveta.
Kulingana na utabiri wa hali ya hewa, jumla ya wadi 12 katika kaunti ya Taita Taveta zitaathiriwa na mvua ya El Nino, huku waathiriwa wa mafuriko ya Voi mwaka 2018 wakiishi kwa hofu zaidi.
Ilikuja saa 8 za usiku, tulikuwa tumelala. Tukitoka tukakutana na maji mlangoni, hakuna kuokota shuka ama rinda, kama umelala tupu natoka hivyo hivyo. Kidogo maji ikaja kwa nyumba, tukakimbia sote tukaenda pale kwa reli, tukaketi pale. Sasa kuku zilikuwa ndani zikakufa, mbuzi zilikuwa ndani na nyumbao zikakufa.
Na tukaahidiwa na serikali tutasaidiwa, lakini hatujaona usaidizi wowote. Tukaahidiwa tutapewa plot, lakini mpaka leo hatujaona chochote, hatujasaidika na lolote. Kwa hivyo sisi sasa hivi tuko na wasiwasi sana.
Tukaandikiwa makaratasi kuwa tuchukue namba za ploti, na tukachukua hizo namba, mimi nikiwa namba 9, hatukujapata ploti mpaka na kesho. Watu wengine wakabahatika wakapata machandarua, vitu tu vingi. Hata mimi nikiwa kama mwadhiriwa wa Mama Josephine sikuja kupata chochote, niliondokea tu sufuria 2 na bakuli 2 na vikombe 2.
Mvua inayotarajiwa ya El Nino katika msimu wa vuli huenda ikasababisha maporomoko ya ardhi hasa katika sehemu za nyanda za juu katika kaunti ya Taita Taveta, huku ikitarajiwa kuendelea hadi Januari mwaka ujao.
Kwani tunatabiri ya kwamba kutakuwa na mvua za El Nino. Kwa hivyo mvua itaendelea kunyesha hadi mwezi wa kwanza mwaka ujao, mwaka wa 2024. Tunatarajia mvua iwe nyingi kuliko ile ya kawaida.
Our prediction is that 12 wards out of the 20 wards in Taita Taveta County will be affected by floods and landslide. We have mapped 3 wards in Taita sub-county. We have mapped 4 wards in Voi. We have mapped 2 wards in Mwatate, and we have mapped 3 wards in Taveta sub-county.
Na mara nyingi huwa kuna hii dhana ya watu kupuuza ya kwamba pengine sisi si Mungu, tunasema tu maneno na huwa hayatokei. Kunakuwa na ile attitude ya kupuuza ushauri ambao tunatoa, lakini sisi ni lazima tutoe tahadhari kwa sababu tumeona ya kwamba kuna ile chance ya El Nino ya mvua nyingi sana kutokea kwenye huu msimu wa vuli.
Waathiriwa wa mafuriko ya Voi mwaka 2018 walioahidiwa kuhamishwa na kujengewa nyumba na serikali bado wapo katika hatari ya mafuriko baada ya ahadi hiyo kushindwa kutekelezwa.
Tuko na wasiwasi sana, manake hatujui itakuja kivipi, inakuja kama juzi ama itakuwa vipi, hatari gani itatokea, na vile tuna njaa na tuna la kufanya.
If the focus is anything to go by, then we are expecting more rains this year during the short rain period, that is October, November, December season, as compared to the October, November, December season in 2018.
Licha ya taarifa ya idara ya utabiri wa hali ya anga kuonyesha uwezekano wa mvua ya El Nino kusababisha madhara makubwa katika wadi 12 za kaunti ya Taita Taveta, hadi sasa wakazi bado hawajachukua tahadhari. Kaunti pia inaonekana kupiga kimya kwa sasa. Hezron Kimari, KTN News, Taita Taveta.
Tahadhari kabla ya hatari ndio wito ambao umetolewa katika taarifa hiyo. Nataka tuelekee Lodwar ambako vikao vya seneti vimeanza rasmi katika kaunti ya Turkana, ambapo maseneta wanatarajiwa kukutana na wenyeji na kusikiliza yanayowakumba katika jitihada za kuhakikisha wameimarisha utendakazi wao. Vikao hivi vinatarajiwa kufanyika wiki hii hadi Ijumaa, na ili kupata taarifa zaidi tunaungana na mwanahabari wetu Daniel Kariuki ambaye yuko Lodwar, kaunti ya Turkana. Tufahamishe yanayojiri. Kariuki, una yepi?
Na umesema kweli kwamba tuko katika kaunti ya Turkana. Hapa ndipo vikao vya seneti vitakuwa vikifanyika wiki hii kuanzia leo, ambapo wameanza rasmi vikao vyao hadi siku ya Ijumaa. Hii leo kamati tofauti tofauti zimeweza kufanya vikao vyake, ikiwa ni pamoja na kamati ya kawi ambayo imetembelea mradi wa kawi ambao umekuwa ukiendelea katika maeneo mpaka wa Turkana na Marsabit. Na vile vile kamati ya kilimo ikaweza kutembelea eneo la unyunyuzaji maji hapa katika kaunti ya Turkana ambapo ukulima umekuwa ukifanyika. Tuliweza kuandamana nao ili tuone kazi ambayo imekuwa ikifanyika na kilimo ambacho kimekuwa kikiendelezwa hapa katika kaunti hii ya Turkana. Na kamati hii ama mwenyekiti wa kamati hii akaweza kuelezea mambo tofauti tofauti na vile vile wakulima kuelezea yanayowakumba. Hebu tuweze basi kusikiliza yale ambayo yameweza kufanyika katika kikao hicho cha kamati ya kilimo.
Kwanza nimeridhika kwa kuona jinsi ambavyo ukulima unafanyika tayari na uwezo ambao unaweza na pia ikizingatiwa vizuri na mradi uwekwe sawa zaidi na kuenezwa zaidi, kuko na uwezekano wa kutoa chakula kingi sana kutoka hii eneo la Turkana. Ya kwanza, kama sasa niko na wakulima ambao naona wamelima takriban ekari 16. Na sasa hii ukizunguka Kenya nzima, nadhani ni adimu sana kupata mahali ambapo kuna mahindi mbichi kama wao tumepata hapa siku ya leo. Lakini pia kuna mambo lazima izingatiwe na iangaliwe ili kuboresha zaidi ukulima katika eneo hili. Jambo la kwanza ni usalama katika eneo ambao mahindi inakuzwa zaidi, kwa sababu tumetembea na ukiangalia ile ng'ambo ingine ya mto Turkwel na huku kuna kuanga na mitafaruku kila wakati, na kwa hivyo hiyo ukosefu wa usalama pia inasababisha wakulima kushindwa kulima na kuzalisha venye inafaa kufanyika.
Pande ya Turkana ni eneo ambayo iko na potential kubwa sana kwa kuweza kufanya irrigation na kuweza kupata chakula ya kutosha upande wa Turkana na hata hivyo kuuza kwa kaunti zingine kwa upande huu.
Na yeye wanang'ang'ana hapa, wamejaribu tangu waje hapa mwaka huu wamejaribu, lakini wako na mzigo uzito. Kwanza pesa, wanahitaji pesa nyingi ndio canals zitengenezwe ili tuwe na maji ya kutosha. Pia wanahitaji pesa za kutengeneza mashine zao kama magari, matrakta, ndio wakulima hao ambao saa hizi ni karibu 2500 kila mmoja apate kuridhika kuwa shamba lake linatengenezwa kwa wakati unaofaa, ndio hata sisi wale wengine tushughulike kufanya kilimo hicho.
Sasa mara ya tatu tukipanda hii shamba. Mara ya kwanza tulipanda njugu tukauza, juzi tumepanda dengu tukauza, sasa hii ni mahindi. Sasa tunataka tutarajie tutoe mahindi Hatuweke chakula mmea aina ingine tena. Kwa sasa tunaomba tu serikali kuu ituletee sisi mbolea hapa ikuwe karibu, ili tununue hata ingalau kwa bei ya chini, bei nafuu.
Wizi.
Hata hii chamba saa hii watu atamaliza bila sisi kukula. Kile maya nezwa kanya manana kala kila siku bunene mai lakini kile mene nezwa.
Tunasema huwa tunalima hapa, lakini wizi unatusumbua na mambo ya mifugo.
Hivyo ndivyo hali imekuwa hapa katika kaunti ya Turkana. Kamati vile vile ya uhasibu na ya bajeti na pia ya fedha imekuwa na vikao vyake ambapo wameweza kuangazia mambo tofauti tofauti. Kumbuka seneti wamesema kwamba kwa kuleta vikao hivi katika kaunti ya Turkana basi watakuwa wakizungumza ama kupata kuboresha utendakazi wao kwa Wakenya ili kuweza hata kusikia yale yanayowakumba wakaazi wa eneo hili la Turkana ama kaunti hii ya Turkana. Tuko hapa wiki hii kuhakikisha kwamba tunampa mtazamaji yale yanayokuwa ama yatakayokuwa yakijiri kutoka katika kaunti hii ya Turkana. Kutoka kwangu sasa na kurejesha studioni.
Asante sana Daniel Kariuki huyo ambaye yupo katika mji wa Lodwar kule katika kaunti ya Turkana. Nataka tupate pumziko fupi, tukirudi tutakuja kuangazia taarifa nyinginezo. Siende mbali mtazamaji.